Naam, Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Kwa majina yangu naitwa Brian Frenki. Siku ya leo nataka tuzungumze kuhusu watu ambao wanaweza wakaokoka wakaingia katika utukufu wa Mungu au wakaokolewa na Mungu. Wapendwa, kumbuka kila kitu Mungu amekiwekea vigezo vyake. Mtu akifikia vigezo hivi, huyu mtu anaweza akaokolewa au ataokolewa kwa sababu ana vigezo hivyo vya kuingia katika ufalme wa Mungu. Nataka leo tuzungumze kwa kutumia kitabu cha Ezekiel, ule mlango wa 14 kuanzia mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 20. Ila ukiendelea mpaka mstari wa 23 pale utapata maana kubwa zaidi. Lakini tutaongea kuhusu mstari kuanzia wa 13 mpaka ule mstari wa 20. Neno la Bwana lilimjia Ezekieli juu ya unabii kuhusu uhamisho wa Babeli na Yerusalemu. Na hii ni baada ya kwamba Israeli wamefanya dhambi sana mbele za Mungu, wamefanya dhambi sana mbele za Mungu. Mungu ikabidi achukue Israeli na kuwapeleka Babeli ili waende kujifunza. Ikabidi awatengenezee utisho ili waende kujifunza. Maanake amewabariki sana, amewapatia vitu vingi sana, japokuwa alikuwa ni wa dhambi na vitu vingine. Sasa ikabidi atumie mechanism au atumie njia nyingine ya kwenda kuwafundisha ili waweze kumrudia Mungu. Tukumbuke hapa Israeli wanatumia vinyago, makuhani wamebadilisha taratibu za ibada, wanawake wanamlilia Tamuzi, mungu wa chakula na mungu wa wanyama. Kuna uovu mwingi unaendelea katika Israeli, Yerusalemu pale. Sasa Mungu ikabidi achukue mpango, akamwona neno la Bwana likamjia Ezekieli juu ya mambo manne. Mungu akasema hivi, Ezekieli, nitakapoleta njaa, yani kukikosekana chakula, au nitakapoleta tauni, manake magonjwa, au nitakapoleta vita, upanga, au nitakapokuja kuleta wanyama wakali kuja kushambulia katika Yerusalemu. Je, akiwepo Ayubu, amina, wasikia watu watatu, akiwepo Ayubu, akiwepo Danieli au akiwepo Nuhu mahali hapo, ndio watu wataweza kupona. Ila watu wengine hawataondoka, watapona kwa sababu ya haki yao. Kwa nini anachukua watu hawa, mfano wa watu hawa watatu, Danieli, Ayubu na Nuhu? Danieli alibeba maarifa ya kwenda mbele za Mungu, ya kujua nyakati na majira wakati wa ukombozi. Wakati Danieli ameomba, Danieli anasema baada ya kusoma vitabu akapata ufahamu na maarifa juu ya ukiwa wa Yerusalemu. Kwa nini kulikuwa Yerusalemu kuna ukiwa? Maana yake ukijua maarifa kwamba kwa nini nipo katika hali hii, kwa nini naenda katika hali hii, na ahadi ya Mungu ni nini katika maisha yangu, huyo mtu ataokoka kwa sababu atapata akili ya kuomba na kumrejea Mungu, Mungu akapata kumrehemu. Ukisoma Danieli utapata habari hizo. Lakini pia akasema akiwepo Ayubu pia huyo mtu ataokoka. Kwenye hizo sekta tatu tunaangalia Ayubu ana karakta gani? Ayubu, kwa nini anamuongelea Ayubu? Ayubu ni mtu mvumilivu, ni mtu ambaye alivumilia katika hali ya namna yoyote, katika ugumu wa namna yoyote, bila kufanya dhambi, bila kwenda katika njia mbaya. Kwa hiyo anasema mtu akiwa na uwezo wa kuvumilia kama Ayubu ni mtu ambaye ataweza kuokolewa. Amen. Lakini pia anazungumza kuhusu Nuhu. Nuhu ni nani? Nuhu anabeba karakta gani? Nuhu anabeba karakta ya utii. Hakujalisha miaka ya kuvumilia kujenga safina mpaka ule utukufu wa Mungu utakapokuja kuonekana. Basi mpendwa katika Bwana, hiyo ni kwenye kitabu hicho cha Ezekieli. Amina. Huo mlango wa 14. Vipi kuhusu sisi ambao tupo katika hii neema, tupo katika mfumo wa Roho? Mfumo wa Roho, Roho Mtakatifu ana matunda yake. Na yale matunda ni garantii, ni vigezo vya kukufanya wewe uweze kukaa katika viwango vya Mungu na uweze kuingia katika ule ufalme wa mbinguni. Amina. Ukisoma katika Warumi 1 ule mstari wa 16, Paulo anaandika kwa Warumi, anasema hivi, sionei haya injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza, lakini kwa Myunani pia. Amina. Wokovu unatokea baada ya mtu kumkiri au kumwamini Mungu, na kwenye ile habari njema mtu akiipokea ndio anakuwa na haki, anahesabiwa haki kwa njia ya imani. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye imani ndio mtu ambaye ana uwezo wa kuingia mbinguni, ni mtu ambaye ana uwezo wa kuokolewa na Mungu. Na mtu mwenye imani maana yake ana vitu vingi, ana tumaini, ana taraja, ana uvumilivu, ana kiasi, ana upole, ana utu wema, ana fadhili, ana uaminifu. Haya matunda ya Roho yote yanajaa ndani mwake. Kwa mtu huyo ataweza kuokoka akiwa na haki. Ukasome kitabu vizuri cha Ezekiel mlango wa 14, kisome vizuri, utapata maarifa na namna gani ya kumwendea Mungu ili nawe uweze kukaa katika utukufu ule wote wa Mungu aliyoweka mbele yako.
Basi nikutakia siku njema. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, shalom.